Uchambuzi yakinifu, tukiwa tunajitahidi kujibu masala mbalimbali ambayo yanaulizwa na ndugu zetu Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu kuhusiana na mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu.
Ndio.
Kama ulivyouliza ndugu yangu mtangazaji kwamba hili swali liliulizwa katika wiki iliyopita na mimi nilijibu kwa mtazamo wa engo ambayo nilihisi kwamba muulizaji anauliza kwa engo hiyo, lakini baadaye katika mitandao ya kijamii ilionekana kwamba ni kama lile jibu lilikuwa halijajibiwa.
Mm. Naam. Naam.
Tuseme tu kwamba mtu anapoingia katika swala mara nyingi sana sheitani anatafuta nafasi kuweza kukata yale mawasiliano baina yake yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. Ndio.
Na sisi tunafahamu kwamba mazungumzo pekee ambayo mja huwa anazungumza na Mola wake kwa siku mara tano ni katika swala. Anasimama mbele yake akimsifu na akichukua ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba ni yeye tu anayemwabudu, yeye tu anayetaka msaada, lakini anachukua nafasi ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuongoze katika njia iliyonyooka, sio ile njia ya watu ambao wameghadhibikiwa na wale watu ambao wamepotea.
Naam. Mm.
Na mwisho anasema amin na anasoma Qur'an.
Ndio.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo mja anakuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eneo kama hili shetani anajaribu, tunafahamu si shetani hatumuoni, lakini tunajua kuna zile athar na khutuwati za shetani ambazo zimezungumzwa katika Qur'an.
Kweli.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitahadharisha na kufuata nyayo za shetani, lakini vile vile alitahadharisha na kunongonezwa na shetani.
Naam.
Ile waswasa inaitwa kutiwa mtu wasiwasi na kutokuwa na uhakika na kile anachokifanya.
Mm.
Anaingia katika njia nyingi. Njia mojawapo kwanza ni kukusahaulisha swala yako. Ndio maana unakuta mara nyingi sana unakuwa na wasiwasi, hivi je nimerukuu au sijarukuu, hivi nimekwenda kusujudu sijida moja au mbili, hivi rakaa za swali ni mbili au tatu. Kwa hiyo anajaribu kadri ya uwezo wake kuhakikisha kwamba unakuwa hufocus katika ile swala unaiswali.
Naam.
Na hata wengine utakuta akiingia tu kwenye swala, nimeona maswali kama haya vile vile yameulizwa katika social media zetu, anakuwa anapiga miayo sana.
Mm.
Yaani muda wote yuko sawa sawa, lakini akisema Allahu Akbar akafunga swala, pale ndio miayo inaanza.
Ndio.
Naona miayo yani mfululizo.
Ndio.
Hizi ni dalili za kwamba shetani anamchezea ili aweze kumfanya asiwe na ile khushu, unyenyekevu katika swala, asielewe kwamba amesimama mbele ya nani.
Mm.
Kwa hiyo kuharibu na kuondoa uzito wa swala yake. Kwa hiyo shetani ana play part kubwa katika kutuharibia ibada zetu. Sasa tufanye nini? Ndio muulizaji alikuwa ameuliza nadhani katika mtazamo huo.
Ndio.
Tufanye nini? Kwanza tunafahamu sisi kwamba unapoanza kusimama kwenye swala ukafunga swala, baadhi ya wanachuoni wa Kiislamu wamesema inapendeza kuleta a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Napendeza, sio kwamba ni lazima unapoanza.
Unavyoanza. Mm.
Unaposema a'udhu billahi minash shaitani rajim, maana yake unajikinga kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shetani aliyolaaniwa. Kwa hiyo tayari unaweka kinga katika swala yako. Na kama wewe ni mtu aina hiyo, ni mtu ambaye wote tuko hivyo kusema kweli, unashawishika sana unapoingia katika swala, ndio vitu vingi vinakuja ambavyo havina uhusiano kabisa na swala yako, yani vingine ni vya hovyo naweza nikasema.
Ndio.
Umeona? Basi ni bora zaidi ukawa unaleta hii a'udhu billahi minash shaitani rajim pale unapoanza kuswali.
Naam.
Ni bora zaidi. Na baadhi ya wanachuoni wakasema basi ilete katika kila rakaa. Yani katika kila raka ukisimama sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, unaanza sura al-Fatiha.
Mm.
Baadhi ya wanachuoni wamesema kila raka.
Kila rakaa.
Of course swala za kunyamaza utasoma kisirisiri, swala za hata zile za kumfuata imamu utasoma kisirisiri kwa sababu unamfuata imamu katika qiraa anachokisoma.
Naam.
Hii ni njia ya kwanza ambayo wanachuoni wameizungumzia. Lakini vile vile zipo athari, zipo hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zinaonyesha kwamba mmoja miongoni mwa masahaba kama sikosei alikuwa anaitwa Amr ibn al-Asi,
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
kama sijakosea jina lake, Uthman ibn Abil As, Uthman ibn Abil As alikuwa anasumbuliwa sana na hizi waswasa za shetani. Akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuulizia.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, elekea upande wako wa kushoto, yani geuza kichwa kidogo upande wa kushoto na uwe kama unatema mate mara tatu upande wa kushoto.
pamoja na kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim na upande wa kushoto. Kwa hii imethibiti kwamba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu wenye cases, wenye hali kama hii ambayo inajitokeza, sio kutema mate ukamtemea mtu na nini kama na mara tatu hivi.
Sawa sawa. Ndio.
Na alifanya hivyo na kusema kweli alipona kutokana na ile maradhi ya waswasa. Kwa hiyo hiyo ndo ufafanuzi wa lile swali ambalo liliulizwa katika kipindi kilichopita, kwa ushahidi na kwa maelezo ambayo nadhani yanaweza kumtosheleza ndugu yetu aliyeuliza.
Naam.
Naam.
Sawa, shukran sana Sheikh. Tukija na swali hili anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Anasema kwenye swali la muulizaji, kama anaweza kutupatia jibu. Haya, sawa. Haya. Ndugu yetu anasema nipende elimu. Mtu akikufanyia ubaya, kakuroga, umekuwa kichaa, umefirisika, umepoteza haiba yako, umedharaulika. Vipi Mwenyezi Mungu anamsamehe mtu huyo na kwa nini asamehewe wakati kakufanyia ubaya?
Naam, awali tuseme kwamba swala la as-sihr, swala la uchawi lipo, limezungumzwa katika Quraan na vile vile limezungumzwa katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Ndio.
Lakini mu'min anatakiwa aamini kwamba yani mwenye kudhuru na kunufaisha ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio.
Hakuna madhara yanaweza kukupata wewe isipokuwa ni yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaruhusu yakupate. Hutakiwi uamini kwamba mchawi ana uwezo wa kukuua, umeona, ana uwezo wa kukudhuru na nini. Unatakiwa uweke imani yako kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na kuamini kwamba uchawi upo, umetajwa katika Quraan na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutaja pale aliposema wama kafara Suleiman walakinna ash-shayatina kafaru, wala Suleiman hajakufuru, lakini mashetani ndio ambao wamekufuru.
Ndio. Ndio.
Kwa nini? Yuallimuna an-nasa sihra, kwa sababu wanawafundisha watu masuala ya uchawi. Kwa hiyo swala la uchawi lipo, limetajwa katika Quraan na kwamba mashetani ndio walimu wa mwanzo wanaofundisha watu masuala haya ya uchawi. Sasa ndugu yetu anasema karogwa. Ana ushahidi gani kwamba yeye karogwa na ushahidi kwamba yule mtu ndo kamroga?
Yeah.
Hapa ni jambo la msingi sana kuzingatia, kwa sababu saa nyingine zinakuja dhana ambazo sio sahihi.
Ndio.
Kwamba fulani mimi kaniroga kwa sababu tu labda hamuelewani, kwa sababu labda kuna watu wamesema ni mshirikina, kwa sababu wamekwambia utaniona, umeona?
Ndio.
Basi zote hizo ukazitafsiri kwamba amefanya maandalizi ya kuniroga mimi. Inawezekana wala hakuna uchawi wote alokufanyia, basi imekupelekea dhana yako kudhani hivyo. Ndugu yetu anasema kwamba fulani kaniroga na nini hukumu yake? Na hukumu yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yeye kufikia kumtuhumu na kumdhania ndugu yake amemroga, ni lazima awe na ithbatat, yani awe na uthibitisho, kwa sababu hiyo ni tuhuma nzito. Sasa tunaelewa sahir au mchawi ni kafir, ametoka katika Uislamu kwa mujibu wa aya niliyoisoma.
Ndio.
Hukumu ya kafir ni murtad kama atatubishwa na hatatubu. Yani mtu ambaye anajifundisha uchawi, anasomesha uchawi na anatumia uchawi katika vitu, katika mambo ambayo yeye anayaona kwamba yani anahitaji msaada wa majini na vitu kama hivyo. Anapoingia katika sihir, kwa mujibu wa kauli za wanachuoni ni kwamba huyu mtu atapewa nasaha, ataombwa tubu kwa Mwenyezi Mungu kama imethibiti, lakini ikishindikana basi huyu mtu anakuwa ni murtad. Murtad maana yake ni mtu aliyotoka katika Uislamu, na hukumu ya murtad inafahamika wazi. Umeona, kwa maana kwamba ataachanishwa na familia yake, atatengwa na familia yake, na kama kuna sheria za Kiislamu zinatekelezeka ina maana atauawa. Sawa, lakini tunaishi katika nchi ambazo sheria hazitekelezeki, lakini hukumu yake katika Kiislamu ni kwamba ni kafir.
Kweli.
Sasa unapofikia wewe kumtuhumu Muislamu mwenzako kwamba huyu bwana ni mchawi, ni lazima uwe umejiridhisha na una ushahidi thabiti. Kinyume cha hivyo, wewe mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tuchukulie fardhan kwa mjadala kwamba okay, huyu bwana kweli amerogwa, sawa, na mchawi amemroga na amemfanyia vitu na nini na kiasi cha kwamba anahisi kwamba mambo yake yote yameharibika kwa sababu ya hizo siri ambazo amefanyiwa.
Naam.
Nini hukumu ya huyo mtu kama mathalan akitubia? Sawa, kama anatubia tauba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tauba ya kweli, sawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfutia madhambi yake, kwa sababu hakuna dhambi ambayo haisameheki mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Eh.
Labda uwe umekufa ukiwa mushrik. Umekufa ukiwa mushrik huwezi kusamehewa. Lakini hata ukifanya shirki katika mgongo ardhi, bado hujakufa, bado fursa ya kutubia ipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hali kadhalika huyu ambaye amefanya madhara haya kwa kujiingiza katika masuala ya kujifundisha uchawi na kuanza kuwadhuru watu kupitia elimu hiyo aliyoipata ya uchawi, Anapokuja kutubia tauba ya kweli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe. Sasa wewe ambaye umehisi kama umeathirika na ule uchawi, kama utamkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukumu ya jambo lile, kwa sababu huna uhakika nalo, ukanyanyua mikono yako kwa Mwenyezi Mungu, ukaomba Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu, haya yaliyonipata wewe ndio mjuzi zaidi wa sababu ambayo yamenipata.
Ndio.
Pamoja na mimi dhana zangu zinakwenda kwamba nimefanyiwa sihir, umeona katika haya mambo na nimeathirika, nimefanya hivi, nimekuwa hivi. Of course kama umekuwa mwenda wazimu huwezi kuzungumza vitu kama hivyo. Lakini kama umeathirika katika vitu vingine ukamwomba Mwenyezi Mungu, ina maana Mwenyezi Mungu anakusikia. Umeelewa? Mwenyezi Mungu anakusikia na atakupa badala njema, kwa sababu umeegemeza jambo lako kwake yeye ambaye ni mjuzi wa wajuzi, anafahamu kila kitu. Na imani yako inapokuwa kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa, kwamba ili swala la kukabidhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi nimedhulumiwa katika haya, katika maisha haya, nimedhulumiwa, nimeharibiwa maisha yangu, nimesababishiwa hivi na hivi na hivi na hivi, ukamkabidhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ina maana Mwenyezi Mungu anafahamu na atakupa badala iliyokuwa njema zaidi. Sasa huyu ambaye alihusisha na masuala haya ya uchawi, sawa, akitubia, ina maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayasamehe madhambi yote. Mlango wa tauba uko wazi. Hatuwezi kusema kwa sababu amefanya madhambi basi tauba yake haiwezi kukubalika, sio sahihi. Nakumbuka kisa cha yule ambacho kimesimuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama zilizopita kwamba kuna mtu mmoja aliua watu 99.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sawa, asihr, uchawi na mauaji ni vitu ambavyo vinakwenda katika daraja moja. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Hayo mambo saba yenye kuangamiza, ya kwanza ni ya shirki billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ya pili ni qatli nafs bighairi alhaq, kuua nafsi pasina kuwa na haki. Ya tatu asihr, hizi unaziona zipo katika daraja moja ya kuwa haya ni madhambi yaliokuwa makubwa. Huyu mtu kaua nafsi 99, ni moja katika madhambi makubwa, lakini akaenda kwa sio mwanachuoni, alikwenda kwa mtu ambaye abid, mfanya ibada. Sawa, mfanya ibada anaweza kuwa anafanya ibada sana, lakini hana elimu ya dini, yani umeona, hafahamu dini vizuri, lakini mcha Mungu yani, lakini dini elimu yake hana. Huyu alienda kwake alikuwa ni mcha Mungu, anakaa msikitini, anashinda msikitini, lakini elimu ya dini hana.
Naam.
Akamwambia nimeua watu 99. Sawa?
Ndio.
Yule akamwambia la haula wala quwwata, watu 99 unakuja kwangu kutafuta nini shekhe? Umeona? Yani wewe usamehewi, usamehe watu 99 unaua mmoja baada ya mwingine, alafu unakuja kusema yani Mwenyezi Mungu atakubali tauba yako. Akamwambia maneno ambayo yalimkasirisha yule bwana. Yule bwana akammalizia huyu mfanya ibada. Sawa, akawa 100.
Ndio.
Akatoka sasa akaelekezwa kwa mwanachuoni, yani msomi wa dini. Kwa mwende nenda kwa fulani. Akaenda kweli akamwambia nimeua watu 99 na mwingine nimemalizia juzi tu. Umeona? Kwa hiyo 100. Je, kuna fursa kwa Mwenyezi Mungu? Akamwambia kwa mlango wa Mwenyezi Mungu haujafungwa Sheikh. Tauba inakubalika. Fikiria huyu kaua watu 99 au watu 99 au watu 100, wana familia, wana watoto, wana shughuli zao, kakatisha maisha yao. Sawa. Huwezi kusema kwamba mlango huu umefungwa kwa sababu huyu bwana kaharibu maisha ya watu wengi. Mlango uko wazi, na wale waliouawa Mwenyezi Mungu anajua hukumu yake yeye mwenyewe. Umeelewa? Kwa hiyo hata huyu anayezungumza kwamba anadhania kwamba maisha yake yameharibiwa na nini mpaka ameroga kwa sababu ya uchawi, arudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amombe Mwenyezi Mungu usaidizi.
Ndio. Ndio.
Allahu a'lam.
Sawa, shukran sana Sheikh kwa ufafanuzi wa swali hilo. Ndugu yetu anasema kuna baadhi ya masheikh hawataki wala kuzungumzia swala la dhulma, huenda kwa sababu na wao wanafanya dhulma. Je, katika hili nini hukumu yao?
Naam, tunajua dhulma ni moja katika madhambi makubwa sana, kwa sababu dhulma taarifu yake ni kuweka sehemu mahala ambapo sipo, lakini vile taarifu ya kisheria ni kudhulumu haki ya mtu mwingine, ikiwemo mali yake, ikiwepo heshima yake, ikiwepo jina lake, almuhimu yote inaingia katika dhulma. Na dhulma ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliharamisha.
Ndio.
Na katika hadithi qudsi ambaye ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyasimulia, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulm ala nafsi, mimi nimeharamisha dhulma katika nafsi yangu, fala tadhalamu, basi na nyinyi msidhulumiane.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ukiangalia hadithi qudsi ambayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyoelezewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunajua Mwenyezi Mungu ni fa'alun lima yurid, yani Mwenyezi Mungu anafanya anachokitaka. Hakuna sheria zinazomcontrol Allah Subhanahu wa Ta'ala, sheria zinatucontrol sisi, sawa?
Ndio.
La yusal amma yaf'al, haulizwi anachokifanya, bali sisi ndio tunaulizwa tunachokifanya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu pamoja na ufalme huo na sifa hizo, lakini yeye mwenyewe amejiwekea sheria kwamba inni haramtu dhulmu ala nafsi, mimi nimeiharamisha dhulma kwa nafsi yangu. Haya ni maneno ya Allah.
Naam.
Fala tadhalamu, kama mimi nimejiharamishia dhulma msidhulumiane. Hii ni kuonyesha ukubwa wa makosa ya dhulma. Dhulma imekithiri katika jamii tulionayo, na kukithiri kwa dhulma kunatokana na sababu nyingi. Kwanza, nyingi sana. Sababu ya kwanza ni mtu kutoamini kwamba kuna siku atasimama mbele ya Allah,
Anahisi ataishi milele.
anaishi ataishi milele na hapa duniani amefika.
Ndio.
Mtu anayehisi hivyo, basi hapa duniani yeye ni fursa yake, sawa, ya kuwadhulumu wanyonge. Kwa sababu gani? Anahisi kwamba hawana sehemu ya kukimbilia, hata wakikimbilia sehemu gani hawatamuweza kwa sababu ya nguvu walizonazo, uwezo walionao, cheo walichonacho, sawa, mawasiliano walionayo. Kwa hiyo anajiamini kiasi cha kwamba anaishi katika ardhi dhalim, anadhulumu haki za watu wengine, anadhulumu, ananyanyasa watu wengine, anawadhalilisha watu wengine, anachafua majina yao kwa sababu labda anazozijua yeye mwenyewe. Kwa hiyo dhulma ni moja katika dhambi kubwa sana ambayo inafanyika katika mgongo wa ardhi. Na dhalim, mtu ambaye amezoea kudhulumu, imani yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ina mapungufu makubwa sana. Kwa sababu gani?
Naam.
Anahisi kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kumfanya kitu chochote yani. Kwanza hamuoni, hamsikii, na hata akimuona akimsikia hawezi kumfanya kitu chochote. Ndio maana anaamua kufanya dhulma kwa watu wengine. Unaelewa eh? Kwa hiyo dhulma ni dhambi ambayo inaenea vile vile, kwa sababu kama muulizaji alivyouliza kwamba haikemewi.
Naam.
Dhulma inatakiwa ikemewe. Yani ikemewe na nani? Ikemewe na watu wote ambao wanapenda kheri. Sio lazima wawe mashekhe peke yao, kwa sababu dhulma inaonekana wazi. Shekhe hahitaji mtu kusoma sana Qur'ani akawa mwanachuoni sana wa sunna. Inaonekana mfanyakazi kanyimwa mshahara wake, hii unahitaji upate ushahidi wa Qur'an na sunna.
Hapana.
Ni dhulma iko wazi, sawa. Mtu kadhalilishwa mbele ya watu, mtu katukanwa mathalan, matusi makubwa sana, sawa. Mtu jina lake limeharibiwa kwa sababu tu labda za kisiasa, kwa sababu za kugombania vyeo, sawa. Mtu kaeneza maneno ya uongo.
Ndio.
Hii hahitaji kuwa na elimu ya dini kubwa kufahamu kwamba hii ni dhulma inayofanyika. Kwa hiyo dhulma inaenea katika mujtama kwa sababu ya watu kunyamazia dhulma. Lakini lao ingekuwa kila mtu leo ana msimamo kuona kwamba anamwambia dhalim, ya dhalim, sawa, ishie hapo usiendelee.
Naam.
Ya dhalim, unachokifanya sio sahihi. Ina maana zile sauti za watu kumzungumzia dhalim zingefanya aogope. Lakini leo sio hivyo. Dhalim leo anadhulumu na anapata watu wa kumpigia debe. Unaona kwamba bwana alikuwa anastahili afanyiwe vile bwana, sawa, lazima uchukue ile mali yake bwana, unaona, sawa, lazima umdhulumu yule.
Ndio.
Yani wanamsupport kwamba ulichokifanya ni sahihi, anastahili kufanyiwa vile, kwanza alikuwa anakusema na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo wanakuwa wapiga debe, wanamuonyesha dhalim kwamba aendelee kufanya dhulma yake. Na Qur'an imezungumzia, ukiangalia kisa cha Firaun ambaye ni moja, yani ni kielelezo cha dhulma katika ardhi, na Qur'an imezungumzia dhulma ambazo Firaun amezifanya.
Naam.
Kwa nini alifikia katika daraja mpaka akasema mimi ndio Mungu wenu, sawa na nyinyi hamwezi kuona isipokuwa kile ambacho nakiona mimi, yani nyinyi hamna macho hamna masikio isipokuwa kile ambacho nitakizungumza mimi, sawa.
Ndio.
Kwa sababu gani? Istakhafa qaumahu, alifanya akili za watu wake zikawa zote ni kama machawa. Yani akili za watu walikuwa wanamzunguka Firaun wote walikuwa wanamwangalia Firaun mkono wake anachokitoa. Yani akifika kwenye majlis, sawa, anagawa zawadi, bakshishi zile pesa.
Ndio.
Kwa hiyo wale wote wanamzunguka pale wanaangalia kile anachokitoa Firaun. Kwa hiyo atakachokisema wanasema sadaqt, umesema kweli, hey, umesema kweli.
Kinakuwa sawa tu kwao.
Leo nimeua watu karibu wangapi? Sawa Firaun. Nimeambiwa na makuhani wangu kwamba atazaliwa mtu atakuja kunisumbua katika Banu Israili. Kwa hiyo kila anayezaliwa mtoto wa kiume auawe. Sawa Firaun, tutafanya hivyo.
Mimi ni Mungu, sawa.
Yani sawa, kwa sababu istakhafa qaumahu, alifanya akili za watu wake kwa nyepesi. Kwa hiyo siku zote dhalim kama atazungukwa na watu ambao wanampigia debe, sawa, wanamsifia katika matendo yake, dhulma itaendelea na atajiona kwamba anachokifanya ni sahihi. Lakini sio hivyo tu, Wakiwa watu ambao wanamzunguka dhalim vile vile ni watu ambao wananyamaza.
Naam.
Sawa, dhulma inafanyika akasema hii hainihusu bwana. Sawa eh? Mimi naangalia maslahi yangu. Hii hainihusu bwana.
Watajua wenyewe.
Watajua wenyewe bwana. Inawahusu wenyewe. Sawa, inamhusu huyo alodhulumu na alodhulumiwa. Mimi hainihusu, naendelea na shughuli zangu. Au huyu mtu aelewe kabisa kwamba yeye ni sehemu ya dhulma. Sisi tumeelewa, ni sehemu ya dhulma, kwa sababu ziko hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazungumzia jihadi ya kumwambia dhalim kwamba wewe ni dhalim, kama ni kiongozi au kama ni mfalme au kama ni nani amefanya, unamweleza, anaelezwa kitu kama hicho.
Ndio. Ya dhulma. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo dhulma inaenea kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu, kwa sababu ya watu kuogopa kumwambia dhalim kwamba wewe ni dhalim, au kunyamaza. Sawa, mmenyamaza tu, yani huku hayuko, huku hayupo, yeye yupo katikati. Hii ni aina ya unafiki katika kueneza dhulma. Tunajua hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko wazi, man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi au bilisani au biqalbi wa dhalika adhafu aliman.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ukiona munkar, na dhulma ni munkari mkubwa, ibadilishe kwa mkono wako, kuizuia ile dhulma isiendelee, kumsimamisha anayefanya dhulma asiendelee na dhulma, au kumwambia kwa mdomo wako kwamba bwana, unachokifanya sio sahihi shekhe, mimi siwafikiani na wewe katika hili jambo, naona kwamba hii ni dhulma iko wazi wazi kabisa, kwa hiyo mimi siungi mkono dhulma ambayo unaendelea kuifanya.
Ndio.
Sawa, kama atakasirika atakuona mbaya, lakini wewe umezungumza haki. Au kuichukia katika moyo wako. Kuichukia katika moyo wako ni adhafu iman, lakini kuichukia maana yake ni kwamba hutokaa na dhalim. Huwezi kuwa umekaa sehemu unaichukia, utaondoka, utajitenga na ile dhulma, utakwenda sehemu nyingine. Kwa sababu gani? Sipendi kuwepo pale kwa sababu dhulma inaendelea. Kwa hiyo dhulma katika mujtama, kwa swala la ndugu yetu, imekithiri kwa sababu ya watu kuinyamazia ile dhulma au watu kuwa wanafiki katika dhulma ile na kuogopa kwamba watapoteza maslahi yao. Na ndio maana dhulma inaenea na mpaka dhalimu inafikia sehemu anaona kwamba yuko sawa. Kwa sababu gani? Mbona watu wote hawaniambii? Yaani watu wote hao wajinga hawaoni isipokuwa wewe tu. Sawa, una peke yako ndio unaona dhulma. Watu wengi hao hawaoni dhulma. Ni kwa sababu gani? Istakhafa amekufanya umekuwa mwepesi kiasi cha kwamba unamsikiliza yeye. Allahu a'lam.
Sawa, shukran sana Sheikh. Ndugu yetu anasema, Sheikh, mimi nimekata tamaa ya kuishi duniani kwa sababu ndugu wa mume wangu hawanitaki, wanadai nimempa limbwata mtoto wao, naomba ushauri.
Naam, kukata tamaa kuishi, hiyo si katika sifa za Muislamu. Ya ayyuhalladhina amanu la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, enyi mlioamini msikate tamaa na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Tatizo ambalo lipo baina yako wewe na familia ya mume wako kukutuhumu kwamba unampa limbwata na nini, ni tatizo ambalo lipo katika jamii yetu, limekithiri katika jamii yetu.
Ndio.
Sawa, katika ndoa zetu, watu kuingilia zile ndoa na kumwambia kijana wao amepewa dawa kwa sababu labda anampenda sana mke wake, anamtanguliza labda zaidi ya familia yake. Sawa, na wao walikuwa wanataka wao ndo wapate ile nafasi.
Hata kimsaidia zile kazi za nyumbani.
Ehe, hata akiwa naye wanatoka pamoja, wanakwenda kula pamoja, anamnunulia zawadi, wanasafiri pamoja. Inajitokeza mara tuna cases nyingi ambazo sisi tumeshtakiwa katika kesi kama hizo.
Naam.
Inajitokeza sasa mawifi ambao ni dada wa mume wanaanza kujitokeza kuona kwamba mbona kaka yetu sasa hivi anatusahau sisi mathala.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Zawadi zote kwa mke wake, sijui safari za pikniki za mke wake, sijui kamnunulia nini, kamnunulia nini. Kwa hiyo kutokea wanavyokuja nyumbani pale, wanakuja kuanza kuharibu ile nyumba na kuchunguza kwamba haiwezekani kaka yetu akawa, tunamjua sisi kaka yetu hakuwa hivi, kabadilika kabisa, yuko kama anachezewa kama pete kwenye kidole cha mtu, amekuwa controlled, haiwezekani, ile ni limbwata.
Hakuwa hivi.
Kwa hiyo wanaanza kuzusha yale maneno, wanafikisha kwa mama, wanafikisha kwenye familia, anaanza kumchukia mke kwamba huyu kamfanya kijana wetu kama mjinga, kawa hivi. Wanaanza kumpiga vita, wanaanza kumzungumzia vibaya, mpaka inawezekana kijana akaathirika, akaona kwamba inawezekana kuna ukweli ndani yake, ndoa ikawa imevunjika. Hii ipo katika familia nyingi. Tunamwambia muulizaji wa swali kama hilo, anachotakiwa yeye ni kuhakikisha kwamba anampa haki zake zote mume wake, anamtekelezea haki zake za msingi na majukumu yake, anazidisha mapenzi kwa mume wake.
Naam.
Hiyo ndo uchawi halali katika Uislamu, kuzidisha mapenzi, kuwa naye karibu, kumliwaza katika mambo mbalimbali, umeelewa?
Naam.
Lakini akithirishe sana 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 kufanya ibada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akithirishe sana kuleta adhkar za asubuhi na jioni, akithirishe sana kujitengenezea kinga kwa dua mbalimbali ambazo zimefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, atoe sadaka kwa wingi, kwa sababu hizo zinakuwa ni husda zimejitokeza katika nafsi za ndugu zake kwa upande wa mume wake, na zinaweza zikampelekea katika Kumhusudu yani na kumharibia ndoa yake, kwa maana ya kile kijicho kuwa kimeingia.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo atajikinga vipi? Lazima ajikimbilie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuleta adhkari za asubuhi na jioni na dua mbalimbali na ibada mbalimbali na kutekeleza haki za mume wake kama zinavyotakiwa. Kwa hiyo kwa njia hiyo anaweza kujilinda na hizo shari ambazo zinajitokeza. Lakini akisema kwamba nataka nijiue, ina maana kwamba tayari amekwisha warahisishia kazi wale. Unaona, kwa sababu wale hawataki wamuone katika ndoa ile. Ndio maana wanamtuhumu. Kumtuhumu maana yake wanataka kijana wao afikie sehemu amwache, ampe talaka, amtelekeze. Sasa yeye akisema nataka kujiua, si tu hasara itakuwa faida kwa wale, lakini itakuwa ni hasara kwa familia yake vile vile. Watapoteza binti, anaweza kama amepata watoto ni hasara kwa watoto wake, watalelewa na mama wa kambo. Yule mwanamume ataoa, atatafutiwa mke na dada zake, ataletwa, ataoa, watoto wako watalelewa katika mateso makubwa kuliko ulikuwa ukiyapata wewe.
Ndio.
Sasa je, ungependa hiyo hali iwe hivyo? Kwa hiyo unachotakiwa sasa hivi ni kufight, kupambania ndoa yako. Una fight vipi? Kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiende na wewe kwenye malimbwata kutaka nini, usiende. Ukienda huko utakuwa umejiweka mbali na rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa umetekwa na Iblis. Kwa hiyo namuhusia binti yetu aliuliza swali hilo kwamba aendelee kushikilia ndoa yake, amtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asikate tamaa na rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu yupo na atakuwa na yeye kama atakuwa na ikhlas na kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake.
Sawa, shukran sana. Swali hilo linafanana na hili, akisema sasa hivi akina mama wengi, sio wote ila wengi wanajihusisha na masuala ya shirki, hasa katika kuwaroga waume zao ili wapendwe. Je, unalizungumziaje hili?
Na tumesema katika mwanzo wa maswali yaliyoulizwa kwamba sihri min al-kabair, uchawi ni katika madhambi makubwa ambayo yanampelekea mja kumtoa katika Uislamu.
Ndio.
Madhambi, yani sorry, uchawi.
Ndio.
Na hicho ambacho wameuliza ndugu yetu kina usahihi ndani yake, kwa sababu kesi nyingi ambazo tunazipata sisi kwa njia za kupigiwa simu, kwa njia za message, zinahusiana na masuala ya kufanyiana uchawi katika ndoa. Hususan wakina mama wanadanganywa na watu ambao wanajiita wao ni waganga. Sawa, kwa maana ya kwamba ukitaka kama nyota yako na mume wako kidogo haiko sawa, mimi niko tayari kuingarisha ile nyota, mume asimuone mwingine akuone wewe tu na nini.
Ingae.
Yote hiyo nazungumza hapa kwamba ni uongo, uongo, uongo. Hakuna aina hiyo ya uchawi, ya uganga wa aina hiyo. Tumeelewana?
Wanatapeliwa tu.
Wanatapeliwa na atakupa vitu mbalimbali vya kukuonyesha kwamba mfanyie hivi, mtie kwenye maji ya kuoga, mwekee kwenye chakula chake, si mtilie kwenye godoro, si mfanyie vitu gani. Ziko mbinu nyingi zinazotumika za wakina wanawake kudanganywa. Sawa. Na wachawi hao wajanja sana.
Ndio.
Anamwambia hivyo, lakini vile vile anampa training, anampa mafunzo ya tabia. Anaambia sasa kuanzia sasa hivi unapomfanyia hivyo, kuwa karibu sana na mume wako. Sawa? Kosa dogo muombe radhi. Mtengenezee chakula kizuri. Mtengeneze. Yani sasa anampa mbinu ya uchawi halali, wakati huo ameshamtapeli katika uchawi haramu. Uchawi halali ndio huu tunaozungumzia.
Kashapoteza.
Mwanamke anatakiwa awe karibu na mume wake, amliwaze mume wake, awe ni sehemu ya utatuzi wa matatizo anayabeba mumewe, au ni sehemu ya kumshushia stress alizonazo anazotoka kazini, awe ni sehemu ya kumlelea watoto wake na kuangalia nyumba yake, aangalie ndugu wa mume wake, aangalie haki za mume. Hakuna mwanamume duniani ambaye hapendi hivyo vitu vya kuheshimika.
Naam.
Kwa hiyo anapobadilika mwanamume, mwanamke anahisi kwamba kilichombadilisha ni ile limbwata aliyoipata, kumbe kilichombadilisha ni tabia zake zilizobadilika. Umeona? Kwa hiyo anakuwa ametapeliwa na amedanganywa. Sasa tunapenda kuwahusia wanawake wote wanaotusikiliza, wakiwemo wanawake wa Kiislamu, kwamba hakuna uchawi wa kumfanya mume wako akupende. Njia pekee ya kumfanya mume wako akupende ni wewe kutekeleza haki zako na majukumu yako na mume wako, ukampa zile haki za msingi, ukamheshimu kama mume wako, na ukawa ni sehemu ya kumuondoshea matatizo yake ya kisaikolojia na kumliwaza, kuwa ni rafiki yake ambaye mnazungumza, kumpa fikra na mawazo yaliokuwa mazuri. Hapo mwanamume yote duniani utakuwa umemroga. Sawa? Atakupa unachokihitaji. Kwa sababu gani? Wewe umeonyesha mapenzi kwake, umeonyesha heshima kwake, yani umeonyesha kwamba uko naye kama rafiki yako. Hapo unakuwa umemlainisha mwanamume katika njia zilizokuwa za kihalali zaidi. Lakini zote zingine ni za haramu, unapeleka hali yako katika haramu na unaingia katika ghadhab za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu a'lam.
Naam, shukran sana Sheikh. Ndugu yetu anasema, Sheikh, una neno gani wakati tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba?
Na niseme tu kwamba kwanza tunaiombea nchi yetu amani, kwa sababu uchaguzi, hii ni nchi ya kisekula,
Naam.
Naam.
Sawa, ni nchi ambayo haifuati dini katika misingi yake, na ni nchi ambayo ina Waislamu na Wakristo na watu wa dini tofauti, na njia ambayo tunatumia katika kuchaguana hizi ni ijtihadi za kibinadamu.
Ndio. Kweli.
Ijtihadi za kibinadamu, sio kwamba zimeshuka kwenye Qur'ani na Sunna, hazipo.
Ndio.
Ni ijtihadi za kibinadamu ili kuweza kuweka utaratibu mzuri wa kuishi kama wanadamu. Na wanachuoni wetu wa Kiislamu wamezungumzia kwa marefu na mapana mambo yanayohusiana na uchaguzi. Sidhani kama kipindi kitaruhusu muda wake kuzungumzia hayo. Tukipata muda mwingine tutakuja kuzungumzia.
Ndio.
Lakini kwa sababu tunaishi katika hali kama hiyo, sawa, hii inakuwa sasa kwetu sisi ni dharura. Kwa hiyo ni lazima tuwe na serikali, ni lazima tuwe na wawakilishi, ni lazima kuwe na sheria ambazo zinaongoza masala mbalimbali ya watu.
Ndio.
Kwa hiyo Waislamu kushiriki katika uchaguzi katika nchi kama ya kwetu saa nyingine inakuwa ni wajibu, kwa sababu kama kushiriki kwako kutasaidia kupatikana watu waadilifu, watu ambao wanatoa kipaumbele kwa jamii zao, watu ambao watashiriki katika kuleta uadilifu katika nchi na kuleta amani na utulivu.
Ndio.
Kama uchaguzi unasaidia kupatikana watu wa aina hiyo, kwa hiyo uchaguzi huo unakuwa ni wajibu kwako wewe Muislamu kushiriki, kwa sababu usiposhiriki itatokea vurugu, na Uislamu hauangalii yani unakataza masuala ya vurugu kwa sababu ni masuala ambayo yanapelekea katika umwagaji wa damu.
Naam.
Kwa hiyo kwa Waislamu kushiriki katika chaguzi kama hizi, saa nyingine inakuwa ni wajibu, kwa sababu ukiacha wengine watashiriki na wanaweza wakamchagua mtu ambaye hana sifa ambazo wewe uliziona, alafu baadaye kuanza kulalamika kwamba na viongozi wenyewe wauaji, viongozi wenyewe hawana huruma, viongozi wenyewe majambazi, viongozi wenyewe walevi.
Ndio. Alafu baadaye wanaanza kuja kulalamika.
Sasa ulikuwa wapi kutafuta kiongozi ambaye sio mlevi, ambaye ana uadilifu? Umeelewa? Kwa hiyo ukiona kwamba katika kuchagua kwako na kupiga kwako kura kutapelekea katika kupunguza munkar, kupunguza maovu, basi hilo ni jambo jema kwako kulifanya, kwa sababu unakwenda kumchagua mtu kwa ajili ya sifa zake.
Naam. Ndio.
Na baadhi ya wanachuoni wa Kiislamu wakasema vile vile masuala ya kupiga kura ni sawasawa na kutoa ushahidi. Ima unaweza kwenda kutoa ushahidi wa uongo au ushahidi wa ukweli. Utakwenda kutoa ushahidi wa uongo ambao ni shahada tizur, pale ambapo utakuwa umepewa wewe 50,000, 100,000, 1,000,000 na mtu umchague wakati unajua kabisa ile jamaa ni jambazi, nalifahamu mimi, la rushwa, sawa, lakini amenipa hela kwenda kupigia kura. Pale utakwenda kupiga kura kutoa ushahidi wa uongo, kumweka mtu asiyostahiki sehemu ambayo hastahiki kuwepo.
Ndio.
Lakini kama utakwenda wewe kwa nia ya kusema nampeleka mtu, sawa, kwa sababu ya sifa alizonazo, namfahamu huyu bwana, sawa, huyu bwana ni mcha Mungu, anamuogopa Mwenyezi Mungu na ni mwadilifu katika maisha yake, sawa.
Naam.
Na uadilifu hauna maana ya kuwa tu lazima awe Muislamu. Hapa naweza, sawa, uadilifu hata siku moja kuwa mwadilifu na ushahidi yani.
Hata asiyokuwa Muislamu. Ndio.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba zake wahamie katika nchi ya Ethiopia.
Sallallahu salam.
Kwa sababu gani? Kuna mfalme mwadilifu. Yule mfalme alikuwa Mkristo, Sheikh, sawa,
Ndio.
Najashi alimuita kwamba ni mfalme mwadilifu, kwake adhulumiwi mtu, na kweli alidhihirisha uadilifu wake. Kwa hiyo uadilifu ni sifa ambayo mtu anakuwa nayo, sawa, katika ile akhlaq zake. Si sharti lazima awe labda Muislamu tu mwadilifu au asikuwa Muislamu sio mwadilifu, sio hivyo. Wewe angalia aliyokuwa mwadilifu ambaye katika maisha ya kidunia anatekeleza uadilifu. Huyo ukienda kumchagua kusema huyu anafaa kuwa ni kiongozi wetu au mwakilishi wetu, ina maana pale umekwenda kutoa ushahidi wa ukweli kwamba tumemweka mtu katika sehemu munasib inamstahiki yeye kwa sifa alizokuwa nazo. Sasa kwa kuwa ndugu yetu ameuliza swali specific, mtazamo wangu au rai yangu kuhusiana na tunaelekea katika uchaguzi, mimi nielekeze maelezo yangu kwa ndugu zangu Waislamu kwamba kushiriki katika uchaguzi huu kwa wewe Muislamu ni halali, hakuna uharamu wa aina yote. Muda wa kudumu, lengo lako litakuwa ni kupunguza munkar uliopo katika jamii, na hii ilifanywa na Nabii Yusuf alayhi salam.
Kweli. Ndio.
Nabii Yusuf alivyoitwa na mfalme, sawa, aliomba mwenyewe cheo, Sheikh. Alipomwambia nataka uwe yani nikufanye kama mtu wangu wa karibu, yani kwa sifa ulizonazo, akasema naomba mimi nijalie niwe waziri wa kilimo au waziri wa fedha, sawa, waziri wa hazina, zote zinaingia hapo. Kwa nini aliomba? Aliomba kuwa waziri katika serikali ya Firaun. Firaun hakuwa Muislamu. Tunajua Firaun ni mafiraun wote wamesifiwa katika Qur'an kwa ni watu waovu.
Kweli.
Sawa?
Ndio.
Wewe umeomba kuwa waziri katika serikali ya Firaun ambaye ni mtu mwovu. Kwa nini? Kwa sababu alihisi kwamba kuwepo kwake katika eneo muhimu kama waziri wa fedha na waziri wa kilimo ataweza kuwasaidia watu wanyonge wanapokuja pale, hawatanyonywa.
Kwa atakuwa katika nafasi ya kupunguza munkar. Kwa wewe Muislamu unaposhiriki katika uchaguzi kwa lengo la kupunguza munkar katika ardhi tunayoishi, ina maana umefanya ibada miongoni mwa ibada.
Ndio.
Lakini vile vile nitoe nasaha kwa Watanzania wenzangu wote kwamba tunakwenda katika uchaguzi, ni sehemu ya mpito, ni sehemu nyeti ambayo tunatakiwa tuwe makini sana katika kauli tunazozitoa. Tuangalie wanaostahiki kuongoza nchi yetu katika kipindi cha miaka 5, wawe na sifa zinazostahiki na tusilaghaiwe na rushwa ndogo ndogo. Yeyote yule ambaye atakutanguzia rushwa na nini, uelewe kabisa kwamba huyu yani hana zile sifa ambazo zinastahiki. Kwa hiyo angalia mtu ambaye hatakupa rushwa, atakupa ahadi, atakupa maneno yaliyokuwa mazuri, atakutangazia sera zake. Ukiridhika naye basi mchague huyo kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa. Allahu a'lam.
Shukran sana Sheikh. Ndugu yetu anasema anaitwa Aisha Malik, anauliza mume kakwambia fulani fulani nimekuacha, fanya mambo yako. Je, hiyo ni talaka?
Fulani fulani nimekuacha, fanya mambo yako ni lugha isiyokuwa wazi zaidi. Sawa eh?
Ndio.
Nimekuacha mathalan sitakusumbua. Umeelewa? Mathalan labda anafanya shughuli zake, labda anafua, labda anapiga pasi, labda anafanya biashara zake, sawa? Akamwambia nimekuacha uendelee na biashara zako, sawa, fanya unachotaka. Amekusudia nini? Ni lazima swala la kumwacha mke wako kama talaka liwe wazi. Yani ile nas, ile maneno unayozungumza yasiwe ndani yake yana utata. Ya wazungu wasema ambiguity, yani yana maana mbili. Yawe na maana moja iliyokuwa clear, sawa eh?
Naam.
Nimekuacha, nimekupa talaka moja, sawa eh? Kwa sababu ya kadha kadha kadha, yani kwa hiyo kuanzia leo nimekupa talaka moja kwamba wewe sio mke wangu. Talaka moja manake anakaa pale nyumbani mpaka aida yake itapomalizika. Ikimalizika anarudi kwao. Lakini kama ni talaka ya mwisho ya tatu, ina maana kwamba ni lazima inakuwa wanaachanishwa moja kwa moja. Lazima neno la talaka liwe dhahir, lisiwe lina mafumbo ndani yake. Allahu a'lam.
Sawa, shukran sana ndugu yetu anasema je, mimi nimeachwa huru? Anasema mimi nimeachwa, huu ni mwaka wa 10, sipewe sumni yoyote kwa maana ya pesa, na bwana talaka hataki kutoa. Je, bado ni mkewe?
Sasa maneno yake yanagongana. Nimeachwa alafu talaka hataki kutoa. Maana umeachwa nini sasa?
Yaani ameachwa kwa kutopewa matumizi kwa huu mwaka, ametelekezwa.
Maana yake ametelekezwa, ametelekezwa. Maana kusema kuacha inaingia katika lile swala la talaka ambalo tumelizungumza. Kwa hiyo ni mke wa mtu, mume wake amemtelekeza miaka 10, hampi aina yote ya matumizi, sawa eh?
Naam.
Of course hiyo ni muda mrefu sana. Kama hampi matumizi ya aina yote, lakini vile vile inawezekana hata kwenda kwake haendi kumpa haki zake za ndoa na kuiangalia hiyo familia.
Ndio.
Sasa hiyo ni ndoa aina gani? Hiyo ni ndoa ya dhulma ndani yake. Mwanamke alikuwa anatakiwa kutafuta haki zake, na Uislamu unamwambia atafute haki zake. Sawa, azungumze na wazazi wake, wale wazazi wazungumze na wazazi wa mume kama wapo, azungumze na kadhi, apeleke swala lile kwa kadhi, ofisi ya kadhi, aelezee ili kadhi amuite yule mume, amuulize sababu za kufanya vile, na kama hakuna sababu yote ya msingi basi atekeleze majukumu yake, hakuna aachanishe, kadhi aingilie kati na talaka itoke.
Naam.
Umeelewana? Kwa hiyo kukaa miaka 10 wakati hujui ni mke wa mtu au sio mke wa mtu, hili ni kosa. Na Uislamu hauna uhusiano na makosa aina hii. Watu wengine wanasema Uislamu unawakandamiza wanawake ni kwa sababu wanawake hawajui haki zao.
Ndio.
Wanawake ni lazima wajue haki zao za msingi, kwamba mume wake anatakiwa amfanyie nini. Lakini anakaa miaka 10, saa nyingine anaambiwa tuna watu kwamba wewe hutakiwi kuomba talaka, wewe bado mke wa mtu. Hapana, haiwezekani. Sawa, anapoteza muda wake bure. Yeye ni mwanadamu, ana matamanio yake, anataka kuishi, anataka kuolewa na mtu atakayemthamini labda. Kwa nini mwanamume amtelekeze mwanamke miaka 10 bila kumpa matumizi, bila kumtembelea? Hajulikani ameolewa au hajaolewa. Hii ni moja katika madhambi makubwa sana ambayo wanaume wanayafanya. Allahu a'lam.
Shukran sana. Je, ni sawa mume kukuficha kama anataka kuoa? Ndugu yetu anauliza.
Naam, hiyo ni ipo katika mamlaka ya mume, kwa sababu mume hajaambiwa kwamba anapotaka kuoa amwambie mke wake labda wa kwanza au aambie wake zake wawili labda washatangulia. Hajaambiwa kufanya hivyo. Akifanya hivyo maana yake ni yeye mwenyewe amependa kuwafahamisha. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna kigezo cha kusema kwamba anataka kuoa ni lazima amwambie mke wake wa mwanzo. Lakini baadhi ya wanachuoni wakasema kwamba anapokuwa tayari ameshaoa ni vema akamwambia mke wake kwamba mimi nimeoa, kwa sababu kuna haki pale. Umeelewa eh?
Naam.
Kwa sababu kuna zamu, atakwendaje hizo zamu sasa kama hajamwambia mke wake wa kwanza? Ina maana kila siku atakuwa anasema uongo.
Mimi nakwenda semina, mkutano, sijui nimefiwa, anaua watu. Yaani maneno kila siku anadanganya, na uongo katika Uislamu ni kitu kibaya.
Ndio.
Naona. Kwa hiyo anakwenda kule, anakaa, anaweza kapitiza siku nyingi tu, akarudi. Kwa hiyo anakuwa tayari amejiingiza katika uongo, na uongo unazaa uongo, na matokeo yake unampelekea katika kitu kibaya. Kwa hiyo anapokuwa ameoa mke mwingine, baada ya kipindi kidogo akiona sasa hivi muda mwafaka, basi amwambie mke wake kwamba mimi nimeoa mke mwingine na hii sheria inaniruhusu. Of course kutatokea miumbo kidogo hapa na pale na nini, lakini ni kitu ambacho kitapita. Lakini mwisho wa siku yule mke atakuwa anajua kwamba mume wangu leo yuko kwa mwenzangu. Kwa hiyo hana tatizo lolote, anajua amani yake iko sawa sawa, na anajua akipata watoto kule, anajua kuna watoto wetu katika nyumba fulani, anajua familia inafahamika.
Naam.
Hata ikitokea yule mume ametangulia mbele ya haki, familia inakuwa inafahamika kwamba huyu mume amekufa, ameacha watoto wangapi na wake wangapi, inakuwa ni rahisi katika masuala ya mirathi na mambo mengine kugawanyika. Lakini akificha moja kwa moja inakuja kusababisha matatizo makubwa hapo baadaye. Allahu a'lam.
Shukran sana. Ndugu yetu anasema asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Kuna swali niliuliza kipindi kilichopita sikupata majibu. Ni kweli? Hasa niliuliza, mimi ni Muislamu, nimefiwa na ndugu Mkristo msibani, nikaenda. Sasa wanamaliza msiba, nikapewa taarifa na mimi katika familia nimeteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi. Je, naweza kwenda kumaliza msiba huo?
Naam, kama umechaguliwa kuwa ni msimamizi wa mirathi katika familia ambayo ni ya ndugu zako wasiokuwa Waislamu, wamekuona kwa uadilifu wako na jinsi ulivyo, unaweza kustahiki kusimamia mirathi, hata kama mirathi ile ni mgawanyo wake utakuwa sio wa Kiislamu, lakini wewe unasimamia kwa mujibu wa zile haki za msingi kuwa zimepatikana. Hilo sio jambo baya kulikataa, kwa sababu haliingii katika masuala ya ibada ya moja kwa moja, lakini linaingia katika masuala ya wewe kuunganisha undugu wako na ndugu zako ambao sio Waislamu na kuwatendea haki na wamekuamini katika jambo kama hilo.
Naam.
Kwa hiyo kwenda kwa ajili ya kuweka bayana mali za marehemu zilikuwa ni ngapi na mjane atapata, yani kuziweka katika utaratibu wao watakaoweka, kwa sababu nadhani ndugu zetu wana taratibu zao za kimahakama, nadhani za kugawana. Sijaelewa kama wana taratibu zile kama za Kiislamu kwamba mafungu yale ya mirathi jinsi yalivyo.
Ndio.
Kwa hiyo kuwasimamilia kwa ajili ya kila mtu kupata haki yake, sioni kwamba inaingia katika masuala yanayohusiana na ibada, bali ni katika masuala ya kidunia ambayo anakuwa anawasimamia ndugu zake katika kuwaondosha katika mgogoro ambao unaweza kujitokeza baina yao. Allahu a'lam.
Shukran sana. Naitwa Ahama Bakina, nasema Sheikh, naomba kuuliza, mume kanyimwa tendo la ndoa na mke wake hadi akapata umauti akiwa na matamanio, vipi hukumu kwa Mola wake?
Na ni dhambi kubwa, kwa sababu kuna hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zinaonyesha ubaya wa jambo lile kwa mwanamke kumkatalia mumewe tendo la ndoa bila ya sababu yote ya msingi, ikawa tu labda anataka kumkomoa au labda hampendi tena, umeona, na amemuona labda amemchukia mume wake kwa sababu moja au nyingine, umeona.
Sallallahu salam.
Hili jambo ni baya kwa mwanamke kufanya hivyo, kwa sababu moja katika sababu za watu kuoana ni kukidhiana matamanio yao ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka katika miili yao, na hiyo ni ibada, sawa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mmoja wenu kumwingilia mke wake, hiyo ni sadaka, sawa, ni sadaka.
Sallallahu salam. Naam.
Sasa ni ibada mojawapo, kwa sababu inamfanya huyu asitamani, mwanamke asitamani wanaume wengine na mwanamume asitamani wanawake walioko nje, naona, na ni kuendeleza kizazi. Kwa hiyo mwanamke kukataa bila sababu yote ya msingi ni dhambi kwake, anaingia katika madhambi makubwa ya kumwasi mumewe na kutomtii mumewe. Na anapingana na hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zinazungumzia kwamba lau kama ningekuwa na uwezo wa kumwamrisha mtu amsujudie mtu mwingine, basi ningemwamrisha mke amsujudie mumewe.
Sallallahu salam.
Angalia hadithi ilivyokuwa na uzito, kutokana na uzito wa haki ya mume katika ndoa. Sasa mwanamke anapojiamulia tu yeye mwenyewe kwa matamanio yake kwamba sitaki kumpa unyumba mume wangu bila sababu yote ya msingi, hata kama anayo sababu ya msingi, sawa, miongoni mwa sababu za msingi mathalan simpendi tena, basi bora amweleze, umeona kwamba yani ili tuachane, kwa sababu talaka imewekwa kwa sababu ya kutofikia katika hali kama hiyo.
Iliyopewa talaka.
Lakini huwezi wewe ukazuia haki ya msingi kama hiyo na maisha yakaendelea, haiwezekani. Utamsababishia mume wako aingie katika maasi, lakini na wewe utaingia katika maasi kwa sababu na wewe una matamanio, sawa. Umemchukia mume wako, lakini utampenda mwanamume mwingine ambaye umemuona sehemu fulani. Kwa hiyo utaanza kutengeneza mahusiano yasiyokuwa ya halali. Yote inapelekea katika haramu kwa sababu ya kile ambacho umekianzisha wewe. Kwa hiyo uwazi katika ndoa ni kitu muhimu. Okay, hatusemi kwamba watu wanaweza kupendana maisha yao yote wakawa kama vile walivyokuwa wako katika honeymoon, wanafika sehemu wanakuwa na watoto, wanafika sehemu labda umri nao unakwenda, sawa. Lakini pamoja na yote hayo, Huwezi ukachukua maamuzi wewe ya kumnyima mume wako, sawa, tendo hilo ambalo ni muhimu katika maisha, isipokuwa kama mmeshindana kabisa basi muelezane wazi, au kingine ruhusu basi aoe mke mwingine kama wewe unaweza ukavumilia mathalan, sawa, ukavumilia kukaa na yani kutohusiana na mwanamume kwa muda mrefu, kuyazuia matamanio, una uwezo huo.
Naam. Kuyazuia matamanio yako ya.
Mwenzako inawezekana hana uwezo huo. Tafuta taratibu, mwambie mume wangu, oa mke mwingine, mimi nimefikia katika stage 1 2 3 na nini, tuendelee kulea watoto. Anaweza akakuelewa kweli akaoa, na ikawa huku upande wa pili mnalea watoto tu, umeona? Lakini kuzuia katika hali kama hiyo itakuwa ni madhambi makubwa kwa mwanamke anayefanya hivyo, na tunahusia wanawake wa Kiislamu wasiingie katika hali kama hiyo. Kweli inawezekana kuna wakati hajisikii, anaumwa, ana matatizo, ni kuzungumza na mume wake vizuri, akamfahamisha, na mwanamume ataelewa na atampa nafasi, sawa, katika kipindi kile. Lakini kukataa moja kwa moja hivi, hii katika Uislamu itakuwa ni haramu kusema kweli. Allahu aalam.
Shukran sana. Anasema mikopo kausha damu imekuwa chanzo cha msongo wa mawazo katika jamii. Je, Waislamu tunakwama wapi kuanzisha benki zinazokopesha kufuata misingi ya dini?
Naam, ni sahihi kabisa kwamba swala ambalo linawasumbua sana mama zetu sasa hivi ni mikopo ambayo inaitwa kausha damu. Na hiyo yote ni kwa sababu wanataka kujikwamua kutokana na hali za kiuchumi ambazo zipo. Hali za kiuchumi zimekuwa ngumu, mahitaji yamekuwa mengi sasa hivi, yote yanahitaji pesa, mahitaji ya elimu, kulipia watoto ada za shule, vifaa vya shule, mahitaji ya afya, wengi hawana bima za afya, matibabu yamekuwa ni gharama kubwa, mahitaji ya nyumbani, vyakula, almuhimu hali ya maisha imekuwa ngumu. Kwa hiyo kina mama nao wanatafuta njia za kuongeza vipato vyao kwa ajili ya kuweza kujikwamua kutoka katika hali walizokuwa nazo.
Naam.
Wanafanya nini sasa? Wanakuta kwamba kuna mikopo inayotolewa, mikopo yenyewe inakuwa ni ya riba, mikopo kama inavyoitwa kausha damu, unakopa kidogo unalipa kingi. Lakini kwa sababu anakuwa anataka aanzishe kitu, anapata matumaini kwamba akikopa ataweza kuzalisha au atatatua tatizo lake la muda. Akikopa kumbe anajizidishia madeni zaidi. Kwa hiyo anaendelea kukopa zaidi, mwisho wa siku anakuwa na mikopo na madeni mengi sana ambaye yanamsumbua katika maisha yake. Of course Uislamu umeweka utaratibu ambao kama kweli ungekuwa umetekelezwa tungeweza kuwasaidia ndugu zetu msaada mkubwa sana. Utaratibu wa kwanza ni zaka, utoaji wa zaka. Kama zaka zingekuwa zinatolewa vizuri kama ambavyo zimeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale mafungu yaliyozungumziwa wakiwemo mafakiri na maskini, na ikawa zaka anapewa mtaji mtu wa kufanyia kazi, sio anapewa hela ndogo mathalan 10,000, 15,000, yani anapewa kitu ambacho kinaweza kumfanyia aanzie kufanya kazi.
Ndio.
Wakaangalia mama wenye biashara zao, zile fedha za zaka zikasaidia katika kuwapa mtaji wa kujiendeleza. Wamama wa sokoni wanauza mboga mboga, wamama wanaoshona cherehani, wamama wanaotembeza sijui vitu gani, wakapata katika zile fedha za zaka zingeweza kuwakwamua, kwa sababu zile hazihitaji marejesho. Zile zinazohitaji ni kumpa mtu azifanyie kazi kama mtaji. Kwa kuwa hatuna taasisi za zaka zenye nguvu, ndio maana tumejikuta tupo katika hali kama hii. Lakini kingine, kukosa hizi SACCOS ambazo zinaendeshwa Kiislamu, kwa maana ya kwamba zinakuwa haziingii katika masuala ya riba, bali watu wanakuwa wanaingia mule ndani kwa ajili ya kuchangia katika mfuko, kwa ajili ya uzalishaji katika ule mfuko, na mwisho wa siku tena wanapata nafasi za kukopa katika ule mfuko.
Naam.
Pamoja na kuwa kuna kauli za wanachuoni kuhusiana na masala haya ya kuweka na kukopa, kuna baadhi ya wanachuoni wameharamisha kwa sababu ya kuona kwamba mtu anaweka kwa ajili ya kukopa na mkopo wote wenye kuleta manufaa unakuwa ni riba. Kuna kauli za wanachuoni wamezungumzia hili swala, lakini kauli yenye nguvu zaidi ni kwamba ile mifuko inapokuwa inaanzishwa, inakuwa inaanzishwa kwa ajili ya kutatua matatizo yaliyopo katika jamii. Kwa hiyo sasa hivi alhamdulillah kuna SACCOS za Kiislamu zimeanza, kuna SACCOS ambazo tunazielewa, kuna SACCOS kama ya Tampro maarufu sana, umeona, na zingine zimeanzishwa na watu binafsi. Kuna kina mama na wajua hapa Iringa wana aina hiyo ya SACCOS ambao wanaweka, wanachukua, wanafanya biashara na wamefanya mafanikio makubwa.
Naam.
Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kwa jibu la kumjibu dada yetu au ndugu yetu aliyeuliza kwamba kuna umuhimu wa wanawake wa Kiislamu kujiunga pamoja, kuangalia zile taratibu za uchangiaji na kujiendeleza kwa maana ya kukopeshana ili aweze kujikwamua kutoka katika hali kama hii. Allahu a'lam. Naam.
Sawa, shukrani sana ndugu yetu. Anasema naomba kuuliza, mimi sikuwa Muislamu nikapata mchumba Muislamu akapeleka posa nyumbani, wakapanga mahari, kabla hajalipa kuna siku akaleta shekhe pale nyumbani nilipokuwa nakaa, akatufungisha ndoa bila wazazi wala ndugu kujua, na mahari hajalipa. Je, hiyo ndoa inaswehe?
Inategemeana kwa sababu kama binti alikuwa sio Muislamu na akasilimu, si hatuwezi kuingia katika moyo wa mtu tujue alisilimu kwa ajili ya ndoa, alisilimu kwa ajili ya nini, hiyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo anajua.
Naam. Ndio.
Hatuwezi kuingia katika hiyo hukumu. Lakini tunaangalia kama alikuwa sio Muislamu na akasilimu, tayari ameshakuwa Ni Muislamu, kwa maana hiyo ametamka zile shahada mbili, tayari amekuwa ni ndugu yetu katika imani. Na kama kijana wa Kiislamu amekwenda pale na kadhi au na shekhe kwa ajili ya kufunga ndoa, yule binti hana wali wake, kwa sababu wazazi wake sio Waislamu, hawatakuwa wali wake katika ndoa ile. Wali wake atakuwa ni Muislamu ambaye atakuwa ni kadhi au shekhe. Kwa hiyo kwa wakati ule yule shekhe ndio atakayekuwa anaidhinisha ile ndoa kufungwa. Kwa hiyo kwa misingi hiyo, kama ndoa itakuwa imekidhi vile vigezo, yupo muoaji, yupo muolewaji, na tayari wamekusha kuwa na makubaliano ya kuoana, lile neno kwamba nimekubali kuolewa, nimekubali kumuoa, yale maneno yapo, na wakawepo na mashahidi wawili pamoja na yule kadhi, sawa, hiyo ndio inakuwa ni halali. Mahari ni jambo ambalo wanakuwa wamekubaliana, inaweza ikalipwa pale pale, lakini inaweza isilipwe pale pale, ikawekwa hadi kwamba italipwa baadaye. Kwa hiyo kama wamekubaliana kwamba hiyo mahari ipo lakini italipwa baadaye, hiyo ndoa inakuwa imekidhi vigezo vyote na inakuwa ni ndoa halali.
Naam.
Allahu a'lam.
Sawa, shukran sana ndugu yetu. Anasema una neno gani kwa media nyingi za Kiislamu? Zimekuwa nyingi na zinafanya vizuri, lakini media hizi za Kiislamu haswa za online hazina ushirikiano. Je, unaweza kushauri nini kulingana na sasa jamii zote zipo mitandaoni?
Naam, tukizungumzia media za Kiislamu na ndugu yetu amezungumzia media za online, ni muhimu sana kwanza tukahimizana kama Waislamu kujiingiza katika masala haya ya social media. Na tunajua media zetu zile za mainstream kama radios ambazo tunazo alhamdulillah, takriban radio kama 12, 13 za Kiislamu kwa mustawa wa nchi yetu ya Tanzania zinafanya kazi ya kurusha haya matangazo, ikiwemo Radio Qiblatain FM.
Naam.
Lakini radio na media za mitandaoni zinafanya kazi kubwa zaidi kwa sababu hazihitaji gharama kubwa kama unavyoanzisha studio. Unachohitaji kuwa na media mtandaoni ni kuwa tu na simu yako ya mkononi ambayo ina kamera iliyokuwa nzuri na ukarekodi na ukasambaza.
Naam.
Kwa hiyo online media zikiwemo hizi radio zinatakiwa ziwe nyingi sana.
Ndio.
Yani, na ndio maana mimi mara nyingi ninapokuwa nazungumzia swala hili nilikuwa nahimiza sana kwa taasisi zetu za Kiislamu zote takriban ziwe na online TV ambazo zitakuwa zinatoa taarifa ya habari, zinatoa maelezo ya taasisi zao, lakini zinatoa dawa. Na kama kila msikiti utawezekana kuwa vile vile una media yake, na maana kwamba tutakuwa tumeweka balance nzuri sana katika social media zetu ambazo watu watakuwa wanapata option za kuangalia media za Kiislamu tofauti tofauti. Ama kuhusu swala la ushirikiano, hilo ni wazo zuri tumelichukua na tutajaribu kuangalia zile media ambazo zinafanya vizuri katika online, kuweza kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukaunganisha juhudi na hili swala ambalo nadhani litachukuliwa na Radio Qiblatain, ikiwa ni miongoni mwa radio zilizoanza online miaka mingi sana kabla ya radio zote zingine, ina uzoefu mkubwa na ina wasikilizaji wengi, iwe ni radio ya mfano au ambayo itakayechukua initiative ya mwanzo ya kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukabadilishana uzoefu na hizo online zingine.
Naam.
Tunashukuru kwa mawazo mazuri ya ndugu yetu msikilizaji.
Sawa, shukran sana Sheikh. Anasema asalamu alaykum wa alaykum salam. Anaomba afundishwe dua ya kumwombea maiti.
Naam, maiti kuna dua ambayo imefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa dua hizo, Allahumma ighfir lahu warhamhu, ewe Mwenyezi Mungu mghufirie na muonee huruma, waafihi waafu anhu, lakini vile vile msamehe madhambi yake, wa akrimu nuzulahu, na fanya vizuri yani kaburi lake, sawa Waghsilhu bilma'i wathalji walbarad, na msafishe huyu maiti yetu kwa maji na theluji na barafu, sawa
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Dua ni ndefu, unaweza kuipata katika vitabu vya dua na ziko nyingi, sio hiyo tu ambayo nimeisoma sasa hivi, lakini hiyo ndio mashuhuri ambayo mara nyingi huwa tunaisoma kuombea maiti zetu waliotangulia mbele ya haki. Lakini sio lazima uiombe kwa Kiarabu, unaweza kuiomba vile kwa Kiswahili. Mwenyezi Mungu msamehe maiti yangu, msamehe mzazi wangu, Mwenyezi Mungu lifanye kaburi lake kuwa ni bustani katika mabustani ya peponi, wala usilifanye kuwa ni mashimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Mwenyezi Mungu usitufitinishe baada yake. Mwenyezi Mungu, unaomba kwa Kiswahili dua nyingi ambazo unamwombea mzazi wako au mtu wako aliyotangulia mbele ya haki. Allahu aalam.
Sawa, shukran sana ndugu yetu. Anasema asalamu alaykum wa alaykum salam. Anasema dada wa mke wangu amekuwa na utaratibu mbaya. Jambo lolote likitokea eneo la mbali na alipo na mume wake, wanampigia aweze kufika mara moja bila kujali kupata ruksa kwa mume wake, na pia kumlaumu na kumtishia kwamba hujaona. Je, vipi hukumu hii?
Naam, hili ni swala ambalo watu wengi hawajui sheria za Kiislamu, na tunasema kwamba kuna umuhimu mkubwa kuelewa Uislamu unazungumziaje kuhusu maisha ya ndoa.
Naam.
Binti anapokuwa yupo nyumbani kwao, anakuwa chini ya wazazi wake wawili.
Naam.
Hawezi kufanya jambo lolote mpaka apate idhini kutoka kwa baba yake au mama yake, na kama baba hayupo basi kaka yake mkubwa aliyoko pale nyumbani. Hizi ni sheria za Kiislamu.
Ndio.
Binti anapokuwa hapo sasa, inakuwa ule utaratibu wa haki unakuwa hivi: haki ya kwanza ni ya Mwenyezi Mungu, haki ya pili ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haki ya tatu ni ya mzazi wake au wazazi wake.
Ndio.
Hii kwa mujibu wa binti anapokuwa nyumbani. Huyu binti ameolewa, amekwenda katika nyumba kwa mume wake. Sasa pale ule utaratibu unabadilika. Haki ya kwanza ni ya Mwenyezi Mungu, haki ya pili ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haki ya tatu ni ya mume wake, haki ya nne ni wazazi wake wawili.
Naam. Salam.
Umeona imebadilika, nani amepanda pale? Mume amepanda juu ya wazazi wawili. Kwa hiyo hata kama atakuwa ameitwa na wazazi wake, lakini wale wazazi wake wako chini ya haki ya mume. Kwa hiyo hapa anatakiwa amwambie mume wake, sawa, mume wangu mimi baba ameniita, kuna jambo la kifamilia, tarehe fulani natakiwa niende, sawa, naomba idhini wewe uniruhusu niende.
Naam. Naam.
Kwa hiyo mume anajua zile haki za undugu, sawa, na mke wake kaomba jambo la msingi. Kwa mume mwenye kujielewa atasema sawa, mke wangu, ungependa niende na wewe nikusindikize twende wote, labda ni afu mimi nirudi, au utaondoka na mtoto wako au vipi? Sawa, anamruhusu. Lakini anakurupuka tu, anampigia mume wake simu, mume wangu sasa hivi niko Lushoto. Sawa.
Ndio.
Lushoto muda huu niliondoka, nimeona baba ameniita ghafla, kwa hiyo nimeamua niondoke nije. Kosa, amefanya kosa mwanamke. Sawa. Wengi wanadhania kwamba hajafanya kosa kwa sababu baba kaniita, amri ya baba inatakiwa itiiwe. Hapana. Katika maisha ya ndoa mume ni amri inakuja baada ya amri ya nani? Baada ya amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuja amri ya mume.
Salam.
Kwa hiyo anachokifanya dada wa huyu ndugu yetu aliouliza ni makosa. Kwanza ni dada tu, wala sio hata mzazi. Kwa hiyo anaharibu ndoa ya ndugu yake kwa sababu hiyo.
Naam.
Mume hatakiwi aliachie hili jambo, lazima alizungumze, amfahamishe mke wake nafasi yake kama mume kwamba mimi sikukatazi kwenda kwa ndugu zako, lakini fuata utaratibu. Yani utaratibu lazima uwepo, lazima tuelezane. Sio unakurupuka tu unaondoka kwa sababu umeitwa, itakuwa sio nyumba, sio family sasa hii. Umeona? Kwa hiyo lazima amfahamishe misingi hiyo ya dini tukufu ya Kiislamu. Allahu a'lam.
Sawa, shukrani sana. Anaitwa Shafi Muhammad kutoka Manyara, anasema vipi kuhusu mahari ambazo huwa zinasemwa baada ya ndoa hazitolewi?
Hiyo ni dhulma, sababu mahari inapotajwa katika ndoa ni mkataba, ndoa ni mkataba. Na hapa tunawahimiza sana watu wanapoingia katika ndoa, hiyo mikataba iwe wazi. Na ndio maana anayefungisha ndoa kama kadhi, kuna mambo ambayo anatakiwa kuyauliza. Miongoni mwa mambo haya kwanza ni kupata ushahidi wa kuonyesha kwamba binti ameridhia yeye mwenyewe kuolewa. Yani anaweza akatumia njia nyingi, lakini njia mojawapo ya moja kwa moja ni yeye kwenda kuuliza kwamba tunafungisha ndoa yako leo baina yako wewe na fulani, unaifahamu? Sawa, hii ndoa unaikubali, umewafiki, hujalazimishwa? Ndio nimeikubali. Katikisha kichwa au kanyamaza, kadhi anajua amekubali. Akisema hapana nimelazimishwa, kadhi hawezi kuendelea na ile ndoa. Hiyo ni ya kwanza.
Naam.
Lakini vile katika mambo anataka kuyajua ni mahari iliyokubaliwa, kwamba mmekubaliana mahari kiasi gani. Sawa, aelewe kwamba mahari tumekubaliana kwamba labda seti moja ya dhahabu au shilingi milioni 1 au shilingi ngapi, inafahamika. Je, inalipwa yote hapa au inakuwaje? Hapana, tunalipa 500,000, 500,000 nyingine inshallah italipwa hapo baadaye. Kwa hiyo huyu kadhi anayefungisha ndoa anakuwa tayari kashaelewa haki zote za msingi, kwa sababu ni mkataba ule unasainishwa katika kile kitabu.
Ndio.
Kwa hiyo akifika pale atataja, lakini inawezekana asitaje mahari. Kuna ndoa nyingi ambazo siku hizi hawapendi kutaja mahari, wanasema tu kwa mahari waliokubaliana wenyewe, sawa, ambaye kadhi anaifahamu. Kwa hiyo inatajwa kwa ajili ya kuficha ile mahari iliyokubalika, lakini lazima itajwe kwamba mahari imetolewa, imekubalika, yani ili kuweza kutimiza yale masharti ya ndoa. Allahu a'lam.
Shukrani sana kutoa sadaka ya maji kwa ajili ya mama yangu aliyetangulia mbele za haki na swe.
Sadaka iliyokuwa njema zaidi ni sadaka ya maji, na hii ni mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa afdalu sadaqa, akasema suqya. Suqya maana yake ni kisima au kutoa maji, kwa sababu maji ni chimbuko la uhai. Na hapa tutoe wito kwa ndugu zetu wote ambao wazazi wao wametangulia mbele ya haki, ikiwemo mimi mwenyewe, kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwekeza katika maji, ima kuchimba kisima katika sehemu ambayo ina shida ya maji, au kupeleka bomba za maji katika eneo ambalo wameshindwa kufikisha bomba za maji zile, au kuwalipia watu bili za maji ambao wana hali gumu, wakawa wanayatumia yale maji katika maisha yao. Zote hizi ni aina za sadaka za maji ambazo zinahimizwa na Uislamu kwa Muislamu kuweza kuzitoa, na sadaka yake inafika kwa mzazi wake, na mzazi wake atakuwa anaonyeshwa na atakuwa anauliza, haya hizi thawabu na haya matendo yanatoka wapi, mbona mimi sikufanya? Ataambiwa hizo ni matendo anayokufanyia mtoto wako au binti yako kwa kutolea sadaka wewe. Kwa hiyo ni jambo jema sana kutoa sadaka hiyo kwa ajili ya wazazi wetu. Allahu a'lam.
Anaitwa Shah Omar anasema asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Anasema Sheikh Samani, niko na miaka 12 tangu nitengane na mume wangu na hataki kutoa talaka, nifanye nini?
Aende kwa kadhi, aende kwa kadhi akazungumze, aonyeshe haki zake, na kadhi atamuita na atamlazimisha atoe talaka.
Naam.
Naam.
Tuhitimishe na swali hili. Anaitwa Ummu Muhammad anasema Allah kuhifadhi Sheikh, amin. Anasema anauliza kuhusu mwanaume ambaye hajali chochote kuhusu mke wake.
Ni swali la ujumla sana. Umeona, hajali chochote vipi yani? Umeona, kwa sababu kama mnaishi pamoja, lakini tulijibu tu kwa mujibu wa ufahamu wa muulizaji kwamba sisi wanaume tunatakiwa tuwatunze sana wake zetu, kwa sababu huyu mke uliomuoa ni binti ya watu, amezaliwa katika nyumba ya wazazi wake wawili, walikuwa wanampenda kama ambavyo wewe unampenda binti yako.
Ndio.
Wamemlea kwa gharama, wamemsomesha, wamemtunza, wamemfundisha mpaka imefika stage wewe umekwenda kwao kuposa, na wakakupa yule binti kwa mikono miwili, wakakukabidhi kwamba ni amana, huyu ni binti yetu, tunda la roho yetu, tunampenda, lakini kama ingekuwa sio ndoa tungependa aendelee kuwa na sisi, lakini tunakukabidhi wewe kama mume wake, uende ukamtunze, uishi naye kwa wema.
Naam.
Wanakukabidhi, unamchukua, halafu unakwenda naye katika nyumba yako, unaanza kumfanyia matendo ya kumdhalilisha, sawa? Kwa maana yani kama vile hayuko katika ile nyumba.
Naam.
Hii ni dhambi kubwa, na huu ni ukiukwaji wa amana ambayo umeichukua kwa wale wazazi ukaileta katika nyumba yako. Hawa wake zetu ni mabinti wa watu, sawa, ambao wamelelewa na wazazi wao, sio kwamba tumewaokota mabarabarani, wana hisia. Kwa hiyo wewe mwanamume unatakiwa uwe makini sana katika kuishi na mke wako, kwa maana ya kwamba uchukulie kwamba huyu kama angekuwa ni binti yako ungefanya kitu gani. Kwa hiyo weka hizo hisia. Wanaume wengi sana wakishakaa of course wakishaishi na wake zao, inafika stage wanawadharau, umeona, wanaanza kuwatelekeza, wanaanza kukanyaga haki zao, wanaanza kuwakwepa, kuwafanyia. Haya ni makosa makubwa sana ambayo wanaume wenzangu tunayafanya kwa wake zetu. Imefika sehemu mmechokana, umemchoka, mpe tu haki yake ya msingi, kuwa mwazi kabisa. Umeona kwamba maisha yetu hayawezi kuendelea, usiingie katika dhulma ambayo unayemfanyia. Kwa hiyo swali binti yetu ameuliza kiujumla, lakini sisi tumelijibu kwa kuelekeza nasaha za ujumla vile vile kwa wanaume ambao wana tabia kama hizo za kuwatelekeza na kutotekeleza majukumu na haki za wake zao.
Naam.
Allahu a'lam.
Shukran sana Sheikh, ni eneo lako la hitimisho.
Na tunashukuru kwa kipindi na maswali ya ndugu zetu ambayo mengi yameulizwa kwa message. Ilikuwa tunatarajia tutapata simu za wasikilizaji, lakini hatukuzipata. Inshallah labda mara nyingine, na tumejibu takriban maswala yote.
Naam.
Kama nilivyokuwa ni mazoea ni kwamba tunajaribu kuoanisha dalili na majibu yetu moja kwa moja ili kumfanya msikilizaji au muulizaji aweze kupata kitu ambacho kitamsaidia katika utekelezaji wa yale ambayo tunajibu katika maisha yake ya kila siku. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Sheikh. Na msikilizaji, tunafika tamati.